Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes, bwana, zikiwa zimesalia siku chache kabla ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea katika nchi ya Ivory Coast kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya asecmimosas siku ya leo, ndugu AHMED ALLY ameweza kuibua hoja nzito kuhusiana na washambuliaji wake wawili ambao Simba wameweza kuwasajili katika dirisha dogo la usajili, ambapo ikumbukwe Simba dirisha lililopita walikuwa na washambuliaji wawili. Hapa tukienda kumwongelea Jean Othos Baleke sambamba na Moses Phiri. Wachezaji hawa Simba wameweza kutemana nao katika dirisha dogo la usajili, lakini Simba wameweza kumsajili Pa Omar Jobe, mchezaji kutokea katika nchi ya Gambia, na bila kumsahau FREDY Michael Koublan, mchezaji kutokea katika nchi ya Ivory Coast ambaye amecheza Green Warriors ya pale Zambia na kufanya mabalaa mazito. Lakini tunaona wachezaji hawa mara baada ya kujiunga na klabu ya soka ya Simba wamekuwa na viwango vya kusuasua na kuwafanya baadhi ya mashabiki kumkumbuka Jean Othos Baleke, kumkumbuka Moses Phiri kwa kile ambacho wameweza kukifanya kabla ya kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba. Na ikumbukwe Simba wanaelekea vitani kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya klabu kubwa kama asecmimosas. Simba wakifanikiwa hapo basi wanaweza kwenda robo finali. Je, kiwango cha washambuliaji hawa kinaridhisha kuweza kuifanya Simba kuwa bora? Kwa sababu tumemshuhudia sasa Benchika anaanza kumfosi Kibu Dennis kucheza eneo la mshambuliaji, na ikumbuke Kibu ni winga mshambuliaji. Sasa kupitia AHMED ALLY ameweza kuibua hoja nzito kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amemposti Fred Michael Koublan sambamba na mchezaji Pa Omar Jobe na kuandika maneno yanayosema hivi: katika orodha ya wafungaji 10 bora kwenye michuano ya AFCON iliyomalizika nchini Ivory Coast, 9 kati yao wanatoka ligi za nje ya Afrika na mmoja anacheza ligi ya Afrika, Mabululu kutoka Al Ittihad ya Misri. Kwenye michezo 15 ya hatua ya mtoano za AFCON, mechi 5 zilienda hatua ya penati. Maana yake ni kwamba washambuliaji walishindwa kumaliza mechi kwenye dakika 90. Hii inakupa taswira kuwa Afrika tuna changamoto kwenye eneo la ushambuliaji. Al Ahly wamemsajili mshambuliaji raia wa Ufaransa aliyekuwa anacheza timu ya Ujerumani Antonio Modeste, lakini naye ameshindwa kuonyesha makali yake. Kocha wa zamani wa Al Ahly Mokhtar Mokhtari amesema mchezaji huyo sio level za Al Ahly. Hoja yangu ni kwamba hii ndo nafasi ngumu zaidi kumpata mchezaji Afrika. Sisemi kwamba hakuna washambuliaji wazuri, lakini ni wachache kulingana na mahitaji yaliyopo. Dirisha dogo la usajili tumemsajili washambuliaji wawili, Fred Michael Koublan na Pa Omar Jobe. Fred mpaka sasa amefunga goli moja na asisti moja kwenye mechi 6 alizocheza. Kwa hiyo amehusika katika mabao mawili katika mechi 6 ambazo amecheza akiwa na uzi wa Simba. Akaendelea kusema hivi, Pa Omar Jobe amefunga goli 2 kwenye mechi 6. Kwa hiyo tunashuhudia naye pia Jobe amehusika katika magoli mawili katika mechi 6 ambazo Simba wamecheza. Akaendelea kuandika hivi, mjadala ni je, ni washambuliaji hao ni wazuri au tumepigwa? Kwa asili ya neno wanalocheza huwezi kupata majibu ndani ya muda mfupi kama huo. Ni waombe wana Simba wenzangu tuwe wavumilivu, tuwape muda washambuliaji wetu ili kuwapunguzia pressure. Sio rahisi kama tulivyodhania kuwa tunaweza kupata mshambuliaji bora na tishio na atakayeonyesha makali yake ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine AHMED ALLY mpaka sasa anaona kwamba kama wamepigwa ama hawajapigwa, lakini anachowasihi mashabiki wa Simba ni kuwapa muda washambuliaji hawa pia ambao wamesajiliwa, kwa sababu wanaamini wana kitu bwana. Kwa hiyo ni kuwapa muda na Simba, kwa sababu matarajio ya watu wengi ilikuwa ni kwamba kumpata mshambuliaji ambaye moja kwa moja atakwenda kuingia katika first 11 na kwenda kuwa bora na tishio. Ukiangalia kitakwimu, wachezaji wana takwimu nzuri, lakini ndio hivyo wameshindwa kudeliver kile ambacho watu wengi walikitarajia kukiona kwao. Hebu unaona nafasi ya kwenda eneo la comments na kutuambia kwa upande wako, je, mshambuliaji Pa Omar Jobe na mchezaji Fred Michael Koublan, je, Simba wamepigwa ama walisajili majembe? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.